Kwamba gavana wa Migori Okoth Obado amehojiwa kwa siku nzima na maafisa wa idara ya upelelezi DCI katika makao makuu mjini Kisumu. Obado ameondoka kutoka afisi hizo muda mfupi uliopita. Mwanahabari Barack Oduor na msaidizi wa Obado Michael Oyamo pia walikuwa katika afisi hizo hii leo. Oyamo anatarajiwa kufikisha katika mahakama ya Milimani hapa Nairobi mapema hapo kesho. Mwanahabari wetu Hassan Mugambi yuko huko Kisumu na sasa basi tunaungana naye moja kwa moja ili aweze kutupatia taswira kamili ya hali ilivyo.
Naam, shukran sana Mwanahamisi, kama ulivyosema, imekuwa ni siku nzima ya mahojiano ambayo Gavana Obado ambaye alitiwa nguvuni katika uwanja wa ndege wa Moi hapa jijini Kisumu asubuhi ya leo alipelekwa katika makao makuu ya DCI hapa jijini Kisumu na akakuwa mwenye kuhojiwa kwa urefu katika yale ambayo anayajua kuambatana na mauaji ya Sharon Otieno. Na sasa kwa sasa tunaarifiwa kwamba anaelekezwa katika kaunti ya Nairobi ambapo atakuwa anafikishwa mahakamani katika mahakama za Milimani hapo kesho, na ni swala ambalo liliweza kuibuka hapa ni kwamba pia vile vile kabisa tuliona maafisa wa kemia wakuu serikalini ama government chemist wakiweza kuondoa zile chembe chembe za DNA kutoka kwake. Kumbuka kwamba Sharon Otieno aliyefariki ama aliyeuawa alikuwa ni mjamzito, na sasa watakuwa wanaainisha zile sampuli ambazo zimekuwa zenye kuchukuliwa hapa hii leo na zile ambazo zilitolewa katika mwili wake Sharon, kuona ni mtoto alikuwa wa nani haswa na ni vipi ambavyo wanahusiana. Maanake kuna mengi ambayo yamekuwa yakisemwa kuambatana na uhusiano wa Obado na Sharon Otieno ambao sasa itakuwa inabainika hapo kesho mahakamani. Vile vile kabisa Michael Oyamo msaidizi wake aliweza kufikishwa mahakamani hapo jana na mahakama ikaamuru kwamba awe ni mwenye kufikishwa leo asubuhi saa 3, la sivyo awe ni mwenye kuachiliwa huru. Saa 3 ilipofika hii leo alikamatwa tena na basi akawa ni mwenye kupelekwa hadi katika makao makuu hayo ya DCI hapa hapa jijini Kisumu, na yeye pamoja na Gavana Obado watakuwa wanafikishwa mahakamani hapo kesho kulingana na yale ambayo tunajua kutoka kwa duru za kuaminika kutoka kwa uchunguzi huu ambao unaendelea kufanyika. Mwanahamisi.